Nchini, huku kinara wa Azimio Raila Odinga akikita kambi kaunti ya Kilifi ambako alifanya mkutano wa hadhara. Kauli mbiu ya Odinga kwa wenyeji ni kuunga mkono wito wake wa kujumuika naye Nairobi Jumatatu ijayo atakapoongoza maandamano ya kuelekea ikulu kulalamikia masuala kadhaa ikiwemo gharama ya maisha.
Usafiri katika barabara ya Migori kuelekea Isebania ulisalia kufungwa kwa muda baada ya wafuasi wa kundi la Azimio kufunga barabara hiyo wakikashifu serikali ya Rais William Ruto kwa kukosa kudhibiti ongezeko ya gharama ya maisha. Nao wakisimama kidete na msimamo wa Odinga kuwa uongozi wa Kenya Kwanza umekosa kutatua masuala yanayowasibu.
Tunasema mambo ya unga lazima irudi chini. Hatuwezi kaa njaa na hii nchi yetu, tunatoa tax. Mambo ya IEBC tunasema wachana nayo.
Matukio kama hayo yakishuhudiwa eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ambapo wenyeji waliapa kuhakikisha uongozi wa sasa unabatilishwa.
Tunataka bei ya mafuta iende chini. Jambo la tatu, tunataka tuangaliliwe masilahi ya school fees.
Na haya kijiri, kinara wa Azimio Raila Odinga alijumuika na wenyeji wa Mtwapa, kaunti ya Kilifi, akishikilia msimamo wake kuwa alipokonywa ushindi na kuwa hatalegeza msimamo wake wa kutaka Ruto kung'atuliwa mamlakani.
Jamaa wamekiuka ile ahadi walipatia wananchi. Hiyo ndio sababu tumesema ya kwamba sisi tunataka ile ushindi wetu irudishwe.
Hii vita sio vita ya Baba Raila Amolo Odinga, sio vita ya Azimio, ni vita yako mwananchi, ni haki yako. Kila mmoja wetu tunafuata haki yetu.
Serikali pia ikikashifiwa kwa kueneza ukabila hasa katika uteuzi.
Mko tayari kufanya maandamano? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa.
Tunaomba polisi wawe wangwana kama hao polisi, wafanye escort na wawache wananchi wafanye ile katiba imewapatia nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya.
Katika siku zijazo kabla ya tarehe 20, mikutano zaidi itashuhudiwa kote nchini, huku kundi hilo likijiandaa kwa maandamano ya kuelekea Ikulu. Chemutai Goin, runinga ya